Bwana mtu wangu wa nguvu, katika vigongo ambavyo utakiwi kuvikosa kabisa, kuna hiki kigongo kinaitwa The Last Voyage of the Demeter. Hili ni bonge la movie mtu wangu, yani movie hili kulikosa ni bahati mbaya sana. Yani movie kwanza linaanza machizi ni mabaharia. Umeona bwana, wanakabidhiwa mzigo unatoka kusikojulikana. Mzigo wenyewe una nembo fulani ya ajabu ajabu kichizi. Baada ya kupokea mzigo, mabaharia si unajua wanajiamini sana ile safi. Wamechukua mzigo wanaingia sasa, wakajiuliza meli hii hapa leo, ngoja tutafute mabaharia kadhaa, tufanye interview ya mabaharia, wapite wanne waende wanne watano wapite waende kupeleka huo mzigo London. Umeona bwana, ulikuwa unatoka Urusi huo mzigo. Kwa hiyo sio kesi, wakafanya fanya ma interview ya sesi, wakamwacha jamaa mmoja alikuwa kama niga hivi. Yule niga amesoma soma sana, wakamwangalia mikono wakasema welele mama. Kwa hiyo wakaamua kwenda wao wenyewe. Baada ya kwanza safari tu ile picha inaanza, mzigo anataka waingize kwenye nani, mzigo ukapokonyoka juu, ukataka umdondokee mtoto wa captain. Ndio huyo jamaa akawasaidia kumuokoa mtoto wa kapteni akudondokewa na mzigo acha nini. Poa. Safari ikaanza. Katikati ya safari wakaona kama kuna mauzauza nini, ghafla wakashangaa kuna mtoto wa kike, na hiyo ilikuwa ni mwiko sana mtoto wa kike kuonekana wanaenda naye kwenye safari. Wao ni mabaharia, ule unakuwa ni mkosi, haiwezekani wakatembea na mtoto wa kike, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo sio kesi. Jamaa akamtetea tena huyo mchizi ambaye walimkataa, baharia walimkataa asiende naye, amemtetea yule mtoto wa kike, oa jamani, twende naye, mwezi jua huko mbele, hamwezi jua wanangu. Sio kesi, wakakubali, akamtibutibu, akamtealea damu nini. Sawa, yule mtoto wa kike mwishoni akaja akastuka, lakini huyo mtoto wa kike bado anaumwa hivyo hivyo. Kulikuwa kuna kiumbe kinaua vitu ambavyo ilibidi wale, kwa sababu safari ilikuwa inachukua kama wiki 3 ndani ya bahari tu. Kwa hiyo kuna kiumbe kikawa kinauaua watu, kinauaua vitu nini, mbuzi mbuzi, mifugo, lakini wale wakaamini ni mkosi kwa sababu hawajawahi kusafiri na mwanamke. Lakini unajua kama unavyojua kwenye watu watatu wanne wote hawezi wakawa na lengo moja, si ndio? Wengine wote walikubali wamtupie yule mtoto, lakini baadaye kila mmoja akafikiria, unajua kuna ile roho ya ubinadamu, akafikiria akasema, huyu mtoto wa kike na sisi wenyewe tuna watoto wa kike, je, mtoto wetu wa kike na yeye akiambiwa atupwe hivi tutajisikiaje? Kwa hiyo sio kesi, wakakaza moyo wakaenda. Yule mtoto wa kike alivyostuka akamwambia, humu kuna kiumbe, hiki kiumbe hakiwezi kikatuacha sisi hata mmoja salama. Hiki kiumbe tumekitoa kijijini kwetu. Hiki kiumbe kilikuwa kinanyonya sana damu za ng'ombe na kila kitu, baadaye kahamia damu za binadamu. Kwa hiyo hiki kiumbe hatuwezi tukatoka salama, inatakiwa tupambane sana. Makapteni walikuwa kama wanne watano hivi, ghafla akapita na kapteni mmoja kamuua. Jamaa akawa anajiuliza tunafanya nini, tunafanya nini? Bonge la movie wachezi wangu, ili mkalitafute. Si unajua nataka hapa nimewasimulia tu short short, lakini movie inaitwa The Last Voyage of the Demeter. Bonge la movie ile mchezi wangu, yani huwezi ukakosa, yani bonge la movie utaenda kuangalia tu kisa kilivyo. Kwa huyo mdudu yupo kama snigo hivi anawaua kichizi, yani hadi inatia huzuni wanangu, lakini ndio hivyo, at the end of the day walimaliza mzigo salama, ila walikufa kufa mabaharia kadhaa.